Na watu wa Shengejuu ama na vijiji jirani, lakini hufikia wakati ikawa ni kikwazo kwa wakulima na wale ambao kwamba wapita njia, jambo ambalo kwamba imepelekea sisi kutafuta kwa hali moja ama nyingine, kwa njia ya hali na mali tuweze kulihuisha katika eneo hili ili liweze kusaidia jamii. Na kwa sasa tunategemea kukutana na wenzetu ambao kwamba kwa sasa tuko katika mazungumzo nao na tunategemea kufikia malengo ya kuweza kulifikia eneo hili, kulifanyia yale ambayo kwamba tunatarajia kwamba yatatusaidia katika maisha yetu sisi na vizazi vyetu vijavyo, jambo ambalo ni adimu katika sehemu mbalimbali kuweza kuwakuta maziwa kama haya bado yanaendelea, ama kupata ule ufadhili tu wa kuweza kulihuisha ziwa kama hili. Kwa sisi tunashukuru Mungu kwamba kuna wenzetu wamekuja katika hili na sisi tuko katika mazungumzo na wao ili waweze kutufanyia pale ambapo kwamba Mwenyezi Mungu atawezesha insha Allah.
Asante na kushukuru sana kwa maelezo mazuri. Jina tosha.